إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-Ahzab aya ya 21, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ya surati Al-Ahzab aya ya 21 anatueleza sisi Waislamu kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah uswatun hasana, ni kiigizo chema. Mtume kwetu sisi ni kiigizo chema, bali Muislamu chochote anachotakiwa kufanya, chochote atakachofanya, anatakiwa amuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni kiigizo chema kwa watu gani? Liman kana yarju Allah, ni kiigizo chema liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anataraji kuwa ipo siku atakutana na Allah tabaraka wa taala, na anataraji na anayaqini kabisa ipo siku ya mwisho ataenda kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu mwenye sifa hii ndiyo anamfanya mtume ni kiigizo chema. Atakanyaga pale alipokanyaga Mtume sallallahu alayhi wasallam, atafanya yale aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akipatwa na kadhia yoyote ile, atarudi kumwangalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, anasemaje Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi katika jambo hili ambalo mimi limenikuta na lishawahi kumkuta Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, je, yeye alifanyaje? Mtu wa namna hii ndiyo anayemfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi uswatun hasana, ni kiigizo chema. Hakuna jambo litamkuta Muislamu Akose maelekezo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maelekezo ya maneno yake, maelekezo ya vitendo vyake. Hawezi kukosa maelekezo ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sira ya Mtume na historia ya Mtume ni maelekezo kwetu sisi tosha, ni jinsi gani tutaishi juu ya mgongo wa ardhi hii. Ndugu zangu katika imani, tukirudi katika tarehe, katika sira, zama ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ajahama kutoka Makka kwenda Madina, tunajua alipata mitihani mingi sana, na masahaba walipata mitihani mingi sana, na sanadidi Quraish walikuwa wanafanya mbinu, kila mbinu kumzuia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asiweze kuitangaza dini, afeli katika mambo yake. Walikuwa wanafanya kila mbinu, mpaka mbinu ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa taufiki ya Allah, mbinu zote walizokuwa wakizifanya kama ni za mateso, wali masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam walisubiri. Kwa hiyo kwa wao ikawa ni mbinu imefeli. Mbinu zote, hakuna mbinu ambayo waliweza kufaulu katika mbinu hiyo. Siku moja hawa mabwanyenye wa Kikuraishi wamekaa katika bunge lao wanajadiliana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini, amekaa msikitini. Wakati wanajadiliana, akatokea huyu bwana Utba bin Rabi'a, akawaambia wenzake, jamani, tumefanya kila mbinu dhidi ya huyu mtu huyu kumstopisha na dawa yake anayoifanya, kila mbinu tumefanya, lakini tumefeli, hatukupata matokeo tuliyokuwa tukiyatarajia. Sasa ndugu zangu, Utba anawaambia, sasa ndugu zangu, mnaonaje mkinipa idhini nimfuate huyu Muhammad, niongee naye, nimdhihirishie baadhi ya ofa, nimpe ofa kuwa akikubali ofa nitakazompa, lakini kwa sharti aache hayo anayoyalingania. Akikubali hizo ofa, basi tutampatia na tutakuwa tumestarehe na hakutokuwa na tabu tena. Ataacha dawa, ataacha kulingania, ataacha kutusema kuwa sisi tumepotea. Wale masanadidi Quraish wakamwambia Utba bin Rabi'a, nenda kaongee naye na sisi tuko na wewe, atakalolisema sisi tutakuunga mkono na atakachotaka sisi tutampa, ili mradi hatutaki tusikie hayo maneno yake tena, kuwa anayefaa kuabudiwa ni Allah peke yake, miungu yetu haina thamani tena. Nenda ukaongee naye na sisi tuko tayari kutekeleza yote atakayoyataka. Utba akaenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Muhammad alipofika, faqala yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu. Angalia lugha aliyoitumia, ni lugha inaonyesha mapenzi, lakini ni mapenzi mdomoni, ndani ya moyo wake ana chuki ya Uislamu, na ndani ya moyo wake hampendi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, lakini anatumia lugha ambayo inaonyesha mapenzi. Anamuita yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, innaka minna qad alimta min as-siqa fi al-ashira wal makani fi an-nasab, hakika wewe unajua mtoto wa ndugu yangu nafasi uliyokuwa nayo kwetu sisi, una nafasi ya juu kabisa, na wewe uko katika nasaba tukufu kabisa. Wa innaka qad ataita qaumaka biamrin adhim, lakini pamoja na nafasi uliyokuwa nayo na nasaba yako uliyokuwa nayo, umekuja kwa watu wako ambao wanaokuthamini. Biamrin adhim, umekuja na jambo kubwa sana ambalo limewachukiza watu wako vibaya sana, na wala hawataki kulisikia, kusema hii miungu yetu haina thamani, hii haifai kuabudiwa, tunatakiwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake mmoja.
Hili jambo hatutaki kulisikia, japokuwa tunajua thamani yako na nafasi yako na nasaba yako, lakini hili jambo ulilokuja nalo amrun adhimun, jambo kubwa sana. Akamwambia kuwa miongoni mwa mambo makubwa uliyokuja nayo tunayokutuhumu nayo, farrakta bihi jamaatahum, hili jambo ulilokuja nalo limekuwa ni sababu ya kuwagawa watu wako. Na hivi ndivyo walivyokuwa ahlul batili wote. Ukiwaambia hii ndiyo njia ya Allah, hii ndiyo njia ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, hii ndiyo njia ya wema waliotangulia, la kwanza wanalokabiliana na wewe wanakwambia wewe umekuja kuondoa umoja wetu. Hii ni sunna ya ahlul batil kuanzia kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ila qiyami saa. Wakiambiwa hili ni la sawasawa, utawasikia wanakwambia na wanasema yule hataki umoja, yule anawaparanganisha watu. Hii ndiyo sunna. Na masanadidi Quraishi walisema hivi hivi kumwambia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, wakamwambia farrakta bihi jamaatahum, umewagawa watu wa jamaa yao, wasafata bihi ahlamahum, na umewafanya ni watu ambao hawana akili, waibta bihi alihatahum wa dinahum, na ukawatia kasoro miungu yao kuwa haifai kuabudiwa hii miungu, na dini yao ni feki, haifai. Mungu anayetaka kuabudiwa ni mmoja, na dini anayoikubali Allah ni mmoja, ni dini ya Kiislamu. Umewaonyesha vibaya kabisa watu hawa. Wakafarta bihi man madha min abaihim, na ukawakufurisha mababa zao waliopita, ukasema wale wamekufa katika ukafiri. Wa kullu man mata ala al-kufri fahuwa fi nar, na kila ambaye anakufa katika ukafiri pasina kuifata haki, huyo ni mtu wa motoni. Haya tunakutuhumu nayo wewe, na haya hatutaki kuyasikia. Sasa sikiliza, ewe Muhammad, sikiliza, fasma minni, sikiliza. A'rid alayka umuran tandhuru fiha, nitakueleza mambo na nitakupa ofa ya mambo. Nisikilize vizuri, hii ofa ninayokupa hii, chagua unachotaka katika haya ninayokwambia. Sisi tuko tayari kukupa, lakini tukufunge mdomo wako usiseme chochote. Acha dawa ya Allah, wala usibainishe haki, wala usituambie sisi tumepotea. Chochote utakachotaka tutakupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul ya Abal Walid asma, sema ewe Abal Walid, na kusikiliza, sema ofa gani hiyo mnanipa? Qal ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, in kunta turidu bima ji'ta bihi min hadha al-amri malan, ikiwa unataka kwa haya uliokuja nayo ambayo sisi haturidhiki nayo, ukiwa unataka mali, jamaana laka min amwalina, tutakukusanyia mali zetu zote tukupe wewe zote, hata sisi tubakie mafukara, tukupe mali zote mpaka uwe wewe ni tajiri zaidi ya watu wote katika huu mji wa Makka. Ofa ya kwanza hiyo. Wa in kunta turidu sharafa, na ikiwa unataka cheo, sawadnaka alaina, tutakufanya wewe ndiyo bwana wetu, hatuongei chochote wala hatukati shauri lolote mpaka tumerejea kwako wewe, na kauli yako ndio itakuwa ya mwisho. Ukiwa unataka kuwa cheo, tutakupa cheo. Wa in kunta turidu mulkan, na ikiwa unataka ufalme, umekuja na maneno haya ya kukufurisha miungu yetu, ya kutwambia tumepotea, ya kutwambia dini yetu haifai, ila dini ya Kiislamu ndio inaifaa na Allah ndio anatakiwa kuabudiwa, miungu hii yote feki haitakiwi kuabudiwa. Ikiwa unakuja kwa hoja hizi unataka ufalme, malaknaka alaina, tutakufanya wewe kuwa mfalme, basi tukufanye kuwa mfalme na unyamaze, maisha mengine yaendelee. Wa in kunta hadha alladhi yatika riya, na ikiwa labda kuna jini linakuja ndio linakushawishi maneno ya namna hii, Tutakutafutia wasomaji, tutakutafutia matabibu sehemu yoyote ambapo kuna tabibu, kwa gharama yoyote tutamleta akutibu, aliondoe hilo jini ambalo linakuja kukudanganya danganya. Hizi ni ofa naziweka mbele ya meza, ewe Muhammad. Angalia ni ofa gani utakayotaka. Unataka nini? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amepewa ofa ya mali, ofa ya cheo, ofa ya ufalme, kwa ajili asilitangaze neno la Allah tabaraka wa taala, kwa ajili afungwe mdomo asiseme. Ndugu zangu katika imani, unadhani jawabu la Muhammadun salawatullahi wasalamuhu alayhi lilikuwa ni nini kwa ofa kubwa ya namna hii, ambapo ningedhihirishiwa mimi na wewe tungesema niache kidogo nirudi nyumbani nishauriane na familia yangu, alafu nitakupeni majibu. Unadhani Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alijibu namna gani? Ndugu yangu katika imani, wakati amemaliza na Mtume alipomwambia kuwa umemaliza, hapo hapo zikateremka aya za Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema bismillahir rahmanir rahim, Suratu Fussilat. Mtume akaanza kuisoma Hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah akatelemsha hizi aya zinazoonyesha Qur'ani ndiyo kitabu Allah anachokitambua. Na Allah katika aya hizo akaonyesha ubaya wa ukafiri, na makafiri mafikio yao ni pabaya. Na Allah tabaraka wa taala katika aya hizo akaonyesha kuwa wanafikishiwa haki na hawataki kuifata haki, na wao ni watu wabaya. Majibu yakaja kwa Utba bin Rabi'a kuwa hakuna kusarenda katika jambo la da'wa, hakuna kusarenda katika jambo ambalo linahusiana na dini. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia Utba, Utba, umesikia na huo ndiyo msimamo wangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru bi wahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, almalu washaraf walmulk, vitu vitatu hivi ndugu zanguni katika imani: mali, cheo, ufalme, kuwa bwana, kuwa bwanyenye, kuwa mkubwa. Hivi vitu vitatu ndugu zanguni katika imani ndiyo watu tunavikimbilia katika dunia. Hivi vitu vitatu hivi ndiyo ladha ya dunia. Hivi vitu vitatu kila ambaye anakimbia katika hii dunia, kila ambaye anaenda mbio katika hii dunia, aidha anatafuta mali, aidha anatafuta cheo, aidha anatafuta ukubwa, amiliki watu wawe chini yake. Hivi vitu vitatu ndugu zanguni katika imani alivyodhihirishiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, hivi ndiyo ladha ya dunia. Ukitaka kupata dunia, kuwa na mali. Ukitaka kuipata dunia, kuwa na cheo. Ukitaka kuipata dunia, kuwa mfalme uwamiliki watu. Na ndiyo watu tunaenda mbio ndugu zanguni katika imani. Lakini mtihani mkubwa wa hivi vitu vitatu, pale ambapo vitakutana hivi vitu vitatu hivi ambavyo ndiyo dunia yenyewe na maslahi ya dini, hivi vitu vitatu kwa Muislamu ni mtihani mkubwa sana. Mtihani kwangu mimi na mtihani kwako wewe unayenisikiliza. Hivi vitu vitatu vikikutana na maslahi ya dini ni mtihani mkubwa sana. Tuko tayari kuacha maslahi ya dini kwa sababu ya mali. Tuko tayari kuacha maslahi ya dini kwa sababu ya cheo. Tuko tayari kuacha maslahi ya dini kwa sababu ya ufalme. Ndugu yangu katika imani, hii ni dunia hii. Laiti Mtume salawatullahi wasalamu alayhi angekuwa na fikra kama tulizokuwa nazo sisi, angekubali apewe mali, aache dini. Angekubali apewe ufalme, haache dini. Angekubali apewe chochote kile, haache dini. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chetu ni cha Muhammadun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tuache vyote vya thamani, tutaraja katika yote ya thamani. Pale unapoona kuwa hapa ndiyo dini yangu, hapa ndiyo dini yangu. Hii dunia si chochote si lolote, ndugu zangu katika imani. Dunia si chochote si lolote. Tunaenda mbio katika dunia kutafuta hivi vitu vitatu, lakini dunia si lolote si chochote. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan. Si maisha haya ya dunia ya kukimbizana na mali ukaacha dini inaporomoka, ya kukimbizana na cheo ukaacha dini inaporomoka. Uko tayari mambo yaharibike kwa sababu ya mali. Mali hukupewa kitu fulani, huko tayari hata kuna maslahi ya dini useme basi mimi sitaki, ili mradi 10% sikuipata na hili ni swala la dini, basi mimi sitaki, acha liharibike. I wallah, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan. Hakika nyumba ya akhera ndiyo nyumba hasa hasa ya kubaki, ndugu zangu katika imani. Mali zitaisha, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, yote mliyokuwa nayo yataisha, lakini kile ulichokitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala kwa ikhlasi ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala, baqin, hicho kitabaki. Haya maisha ya dunia, ndugu zangu katika imani, tusiuze dini yetu kwa mali, tusiuze dini yetu kwa cheo. Mtu yuko tayari kuacha dini yake ili mradi apate cheo, yuko tayari kujipendekeza kwa watu mpaka kuiaibisha dini yake kwa sababu ya cheo. Ndugu zangu katika imani, hii yote ni dunia, hii yote tumeitanguliza dunia, na miongoni mwa sifa mbaya ni sifa ya kutanguliza dunia. Sio sifa ya Waislamu, hii ni sifa ya makafiri. Makafiri ndio wanatanguliza dunia zaidi kuliko maslahi ya dini. Muislamu anatanguliza maslahi ya dini zaidi ya maslahi ya dunia. Mtume aliacha maslahi ya dunia akayaacha, akashika maslahi ya dini. Ukiona mtu yuko tayari jambo limekaa vizuri la dini liharibike ili mradi hakupata pasenti yake katika dunia, hii ni sifa ya kikafiri, sio sifa ya Waislamu. Ukiona uko tayari kufanya kazi sehemu ambapo Allah hataki kufanya kazi hapo, eti kwa sababu ya shilingi 2, shilingi 3, hii siyo sifa ya Muislamu, hii sifa ya kafiri. Yuko tayari kuiuza akhira yake kwa dunia yake. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wa wailun lilkafirin min adhabin shadid, ole wao makafiri na adhabu kali. Kwa nini ole wao? Kosa lao ni nini? Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, kwa sababu wao wanatanguliza zaidi maisha ya dunia zaidi ya maisha ya akhira. Kila mmoja ajiulize, nafasi yako wewe katika dini ni ipi? Na kweli wewe, yakija maslahi ya dini na maslahi ya dunia, ni kipi ambacho unachokitanguliza? Ni kipi ambacho unachokitanguliza? Unatanguliza maslahi ya dini au unatanguliza maslahi ya dunia? Kuwa maslahi ya dunia kwanza na maslahi ya dini baadaye. Ndugu yangu katika imani, na sifa hii, angalia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi alipokuwa anawaambia wake zake, kuonyesha ni sifa mbaya, hatakiwi Muislamu kusifika na sifa hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika surati al-Ahzab kwa kusema, ya ayuha nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa nyinyi mnapenda sana maisha ya dunia, nyinyi wake zangu, ikiwa mnapenda sana maisha ya dunia, mko tayari niende niibe ili mradi muishi vizuri tu, Mko tayari nikabe ili mradi muishi vizuri tu. In kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa mnapenda sana maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo ya dunia, fataalaina, njooni, njooni, umatiukunna, nikupeni kitokea nyumba, wa usarrihukunna sarahan jamila, na nikuacheni kwa uzuri tu. Ikiwa mnapenda maisha ya dunia. Hiyo sio sifa ya Muislamu hiyo, kutanguliza dunia zaidi ya akhera, hiyo sio sifa ya Muislamu. Njooni nikuacheni muende zenu mkaitafute dunia huko. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, la taj'alu dunya akbara hammina, tusiifanye dunia ndiyo lengo letu kubwa. Hakuna kinachofanyika, wewe unaangalia dunia tu. Uko tayari kufanya lile la haramu ili mradi upate dunia. Uko tayari kuacha lile la haramu ili mradi upate dunia. Uko tayari kunyamazia lile la haramu kwa sababu utawaudhi mabwana zako, matajiri zako ambao wanakupa shilingi 2 3. Uko tayari kunyamaza, kufunga mdomo wako usiseme eti kwa sababu ya dunia. Ndugu yangu katika imani, hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anasema, man kanat al-akhirah hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, yule ambaye atafanya akhera hammahu ndiyo hamu yake, ndiyo jambo lenye kumshughulisha, hammahu ndiyo makusudio yake akhera. Kila anachofanya anaangalia akhera. Maslahi ya dunia na akhera yakigongana, anatanguliza maslahi ya akhera. Mwenye kuwa namna hii, jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah humpa utajiri katika moyo wake, wajamaa lahu shamla, na Allah humkusanyia mambo yake kuwa sawa sawa. Wa atatuhu dunya, na Allah humpa dunia, wa hiya raghima, hali ya kuwa yaitaki dunia. Ukitaka uipate dunia, ij'al al-akhira hammak, ifanye akhera ndiyo jambo lenye kukushughulisha. Kosa wewe, lakini jambo la akhira limesuluhika. Kosa wewe, lakini kwa sababu umeacha kwa ajili usimwasi Allah tabaraka wa taala. Allahu yu'tika dunya wa anta raghim, Allah atakupa dunia hali ya kuwa wewe dunia huitaki. Lakini waman kanat dunya hammahu, yule ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake, kila kitu yeye ndio dunia. Yuko katika mambo ya kheri lakini bado anataka dunia, yuko kwenye hiki anataka dunia, yuko tayari kuendea la haramu kwa sababu kuna dunia, kufanya kazi za haramu kwa sababu kuna dunia, kubeti, kuchukua riba kwa sababu kuna dunia. Waman kanat dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah humjalia ufakiri kwenye macho yake. Unamuona ni mtu mwenye pesa, lakini kwa sababu hamu yake ni dunia, Allah anamfanya ni dhalili, ni fakiri kabisa. Wafaraka alayhi shamla, na Allah humharibia mambo yake kabisa. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na hatopata katika dunia isipokuwa lile ambalo Allah amemkadiria. Ndugu zanguni katika imani, hii dunia hii, mali, vyeo, ukubwa, vyote hivi havina thamani kwa Allah tabaraka wa taala. Tunaenda mbio kukusanya vitu kibao kwa ajili ya hii dunia, lakini tunaondoka na nini? Unaonaje ukiondoka katika dunia hii kuwa wewe ndiyo sababu ya jambo la kheri kufeli, jambo zuri kufeli, jambo lilikuwa lina maslahi kufeli, kwa sababu kupata nasiba mina dunia, sehemu ndogo tu ya dunia, jambo likafeli. Unaonaje ukienda kwa Allah tabaraka wa taala na hali hii? Ya jamia dunya lighairika tajma'u wa ya bani dunya lighairika tabtani, ewe unayekusanya dunia, lighairika tajmaa, fahamu unakusanya dunia kwa ajili ya wengine. Wa ya bani dunya, na wewe unayekazana kuijenga dunia, kutafuta hiki na kile, lighairika tabtani, fahamu kuwa dunia inajengeka kwa wengine. Utajenga maghorofa mangapi bwana? 20, 50, utalala kwenye maghorofa yote. Ghorofa moja linakushinda, bali fleti moja yote, bali chumba kimoja huwezi kukilala chote, bali baada ya hapo takhruju min ad-dunya wa anta uriyan, Unatoka duniani hauna chochote. Madha stafadta, umepata nini? Ya bani ya dunia lighairika tabtani. Ndugu zanguni katika imani, turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Hamu zetu zote ziwe katika dini. Tuache tunayoyapenda, tuache tunayoyataka, tuache tunayoyatamani pale ambapo yatakwenda kugongana na maslahi ya dini. Tuache. Angalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi wakati anatoka Makka, anahama kutoka Makka kwenda Madina, anahama kutoka Makka kwenda Madina. Aliacha mji wa Makka kwa ajili ya Allah, na alikuwa anaupenda sana Makka, lakini kwa sababu maslahi ya dini yanamlazimisha atoke Makka kwenda Madina, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hakuangalia mapenzi ya nafsi yake, hakuangalia kuwa yeye ni alwatani wa Makka, yeye ndiyo mtoto wa Makka, mjanja wa Makka, hakuangalia hilo. Anatoka Makka huku analia. Maslahi ya dini yamemfanya hatoke Makka aende Madina ambako ni mashamba kabisa kule. Anatoka Makka, Mtume salawatullahi wasalamu anasema, wallahi innaki la khaira ardhi llahi wa ahabbu ardha llahi ilayya, hakika wewe Makka, wewe Makka, la khaira ardhi llah, wewe ni ardhi bora sana ya Allah, na wewe ndio ardhi nzuri sana ninayoipenda mimi, sababu ndio nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, naijua Makka vizuri, naipenda na kupenda Makka. Walaula anna ahlak, lau kama sio watu wako hawa wanaoishi hawa masanadidi Quraish, akhrajuni, wamenifanya mimi kutoka katika huu mji wa Makka, akhrajuni mink, wamenitoa kwa mateso yao na nini, nikaona maslahi ya dini nitoke katika mji huu. Kama sio hawa watu wako kunitoa mimi, ma kharajtu mink, basi mimi nisingetoka, lakini nimelazimishwa kutoka, nikatoka. Maslahi ya dini, maslahi ya dini, maslahi ya dini. Ndugu zanguni katika imani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.